Sifa ya wanaume na raha ya wanaume, hawachagui wa kumuumiza. Hawachagui mdada wa kumuumiza. Mdada mrembo, mrembo kidogo, mrembo kawaida, wao wanamuumiza mwenye matako, mwenye hela. Haya, kuna habari inasambaa huku ya mdada anaitwa Shenzi, sijui nani nani hapa, amefungua TikTok yake, anaelezea yeye alikuwa kwenye mahusiano na mkaka wake, boyfriend wake, huyo ex wake wa sasa hivi, kwa miezi 10. Miezi 10 guys. Yeah. Anafungua TikTok anakuta bwana wake, boyfriend wake yuko anafanya harusi. Anaoa baby mama wake. Kwa hiyo kuweni makini huko. Baby mama anasema jamani, huyo mimi nishaachana naye na mtoto naye tu. Anamuoa sasa, afu Shenzi anabaki bila. Oh my God, man, wanaume kiboko. Miezi 10. Shenzi ni mrembo. Yeah. Na huyo kaka kwenye harusi anacheza na alimwahidi Shenzi kwamba nakuja nyumbani na kutolea mahari ni kuoe. Kaingia TikTok akutana na video kama ile. Nendeni mkamwangalie Shenzi. Oh my God, sister, I'm sorry. I feel sorry for you and may God heal you that pain that you'll be passing through. But men don't choose. They give you heartbreak over heartbreak. Wanaume. Mimi bado wa kwangu namsubiria nimfuate. Nitakuja na story, na video na evidence. Shenzi ana evidence. Amemuoa baby mama.